Mimi ni jenerali mstaafu, muasisi na mkuu wa kwanza wa jeshi letu la ulinzi TPDF. Mwaka 69 tuliona kwamba jeshi letu linahitaji upanuzi wa haraka, na mpaka hapo tulikuwa tunapeleka vijana nje kwenda kusomea uafisa. Uingereza kama mmoja wawili, India mmoja wawili, Canada, Urusi, Pakistani, lakini walikuwa wanachukua wachache, na katika hiyo kasi ya kujenga jeshi walikuwa maafisa hawatoshi. Kwa tukaamua kwamba tuanzishe chuo chetu cha kufundisha maafisa, na tulifanya taratibu na polisi. Kuna chuo nadhani mpaka leo hivi kipo cha polisi, Police College Kurasini. Basi jeshi la polisi wakatuazima kile chuo chao kwa maelewano kwamba tushajenga chuo chetu, tutaondoka pale. Kwa hiyo tukaanzisha chuo cha kufundisha maafisa pale Kurasini, na huku tukaanza kujenga TMA au chuo cha maafisa Monduli, na chuo cha Monduli kilikamilika na kuhamiwa mwaka 76. Tulipomaliza pale tukarudisha chuo cha Kurasini kwa wenyewe. Miaka 60 ya uhuru ni jambo la kukumbuka ni kwamba huo mwaka 61 ndio kama taifa tuliwekewa misingi ya taifa letu, na bahati nzuri baba wa taifa alikuwa na maono makubwa sana. Kwa hiyo ile misingi aliyoweka katika taifa letu, sasa hii tulionayo sasa ni awamu ya sita, kwa sababu Mwalimu alituwekea misingi imara kwa kila sekta, hakuacha hata moja. Kwa kila sekta aliweka misingi mizuri. Kwa hiyo sasa kila awamu iliyokuja baada ya Mwalimu, awamu ya pili imekuja ni kuendeleza ule msingi. Kwa hiyo lazima Watanzania tuelewe kwamba tuna bahati kubwa. Hii bahati tusiichezee. Amani ni tunu namba 1. Kama hakuna amani hakuna chochote ambacho anaweza kuendelea, hakuna.
Tunaomba utupe uzoefu wako kwanza katika kupanda mlima Kilimanjaro. Tunaambiwa kwamba kwa miaka 44 umeshiriki katika kupanda mlima Kilimanjaro, na vile vile unadhani kumekuwa na mabadiliko gani katika kipindi chote cha miaka yote hii ambayo umekuwa ukishiriki katika zoezi la kupanda mlima Kilimanjaro?
Na ndio hapa tuna mlima Meru, na nilianza kupanda mlima Meru tangu 53 na mpaka 57 nilikuwa nimepanda kama mara 50 kwa mlima Meru. Na nadhani kwa mlima Meru sijui kama amevunja hiyo rekodi. Tulikuwa mimi na Marekani mmoja ambaye sasa ni marehemu, alikuwa anaitwa Nelson. Tulipanda mpaka sehemu tulikuwa tunapandia Olkokola. Tuliendesha gari mpaka mwanzo wa msitu, tukatoka pale tunakimbia. Kwa nilikuwa nakimbia kama swala, na Marekani alikuwa ni hivyo hivyo. Kwa tumekimbia kupita msituni. Wakati huo kulikuwa na wanyama wengi, kwa hiyo tulikuwa na ukwepa. Tukafika kwenye ule mchanga mwembamba kule juu baada ya msitu, tukakimbia kwenda kwa magoti na kwa tukafika juu kilele cha mlima Meru na kurudi mwanzo wa msitu chini saa 3:30. Nadhani hiyo hakuna mtu aliyerekodi, kwa hiyo haiwezi kuwa ndio rekodi yenyewe.
Na nilipokuwa mkuu wa majeshi 64 nikawa napanga kila mwaka, nilikuwa naita command climb, safari ya mkuu wa majeshi, na ilikuwa kila Desemba. Na niliendelea mpaka nilipotoka jeshini mwaka 74. 74 nikawa waziri wa michezo, tamaduni na vijana, nikaendelea kupanda kila mwaka. Lakini miaka michache kabla sijatoka jeshini niliwahusisha ikawa si wanajeshi tu, ni raia. Nakumbuka alikuwa katibu mkuu Paul Sozigwa, ambaye alikuwa ndio maafisa mkubwa wa kwanza serikalini kupanda na sisi. Aliyekuwa Chief Justice kutoka Trinidad and Tobago, naye tulipanda naye. Baadaye tukafungua wigo, tukajumlisha mabalozi. Kwa kila mwaka tunawaalika na walichangamkia sana mabalozi. Tukafungua wigo, tukaanza kualika wanajeshi wa nchi zingine. Particularly tulianza na Zambia. Tulikuwa katika huo mchakato, ndio nika kwenda wizarani. Kwenye wizara nikaanza, lakini sasa sikuwa nahusika na jeshi. Nilikuwa ni mabalozi na raia. Wanajeshi baadaye wakawa wanapeleka wawakilishi. 77 ndio nikapelekwa Nigeria kuwa balozi. Kufika Nigeria nikaanzisha club, Nigeria Kilimanjaro Club, ambao ni kila mwaka tulikuwa tunapanda na wa Nigeria na balozi, na aliyekuwa mwenyekiti wetu alikuwa ni kamishna wa polisi, ndio alikuwa mwenyekiti. Kwa hiyo kila mwaka nikiwa Lagos kwa miaka 7 nilikuwa pale. Kila mwaka tulikuwa na, nakumbuka wakati mmoja tulikuja watu kama 45. 45, 35 walikuwa ni maafisa na mabalozi wa nchi mbalimbali. Wengine walikuwa na wa Nigeria. Muda wangu ulipomalizika huko Nigeria, nilihamishiwa Addis Ababa. Addis Ababa nikaanza programu hiyo hiyo. Sasa Nigeria na Addis Ababa walikuwa na kitu ambacho kilikuwa ni common. Nigeria kwa wakati ule mtu kutaka kutoka nje wanaruhusiwa tu $20. Lakini nikafanya utaratibu, nikapiga mahesabu, mtu kutoka Nigeria ameshalipa tiketi yake kuja nyumbani hapa kutalii, kupanda Kilimanjaro na kwenda kwenye mbuga za wanyama hasa Ngorongoro ni kiasi gani? Kile kiasi nikamwambia sasa nilipeni kwa hela zenu ambayo ilikuwa inaitwa Naira. Huku nyumbani nikawasiliana na Wizara ya Mambo ya Nje kwamba hizo hela zitoeni kwa AICC, walikuwa ni kitengo cha utalii. Kwa hiyo na kule vile niliwaomba kwamba wangetaka kutumia hela kiasi gani za Tanzania. Kwa hiyo analeta ile hela kwangu ofisini Lagos. Ile hela ya kujikimu ambayo kama pocket money, wakikuwa nafika airport kila mmoja anapata bahasha ya hela Tanzania. Ile hela ambayo nimekusanya kule sasa naitumia kuendesha ofisi. Kwa hiyo ikawa nimeua ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza watu kuja nani ambao na mtu akishakuja nyumbani huko anakuwa balozi wa Tanzania. Alafu vile kwa na Hifadhi au tunapunguza hela za kigeni kutoka nchini. Pofika Ethiopia ilikuwa hivyo hivyo. Ethiopia ndio ilikuwa mbaya zaidi. Ethiopia ilikuwa mbaya, ilikuwa dola 20, lakini ilikuwa ni nadra sana Ethiopia kupata passport. Kwa hiyo nikafanya urafiki na mkuu wa uhamiaji na tukakubaliana kwamba watu ambao wanakuja Tanzania hawatakimbia kutoka Tanzania. Sasa akaniamini. Sasa nikafanya utaratibu kama ule nilifanya Lagos, Nigeria. Nyongeza tu ni kwamba wao tulipofika Kia, nilikuwa nakusanya passport zao zote naziweka mpaka ile siku ya kurudi tuko airport, ndio nawapa passport.
Ndio na
Tukafanya hivyo mara mbili, nikaenda kwa ile rafiki yangu mkuu wa uhamiaji, kaambia watu wako wote walirudi. Akacheki akakuta ni kweli. Basi kwa hiyo tukawa hatuna tena tatizo la wabeshi. Na alipokuwa nawapa taarifa wapanda mlima kutoka Ethiopia, nawaambia msifanye ujinga, mkimbie kutoka nyumbani, so mtauzuia fursa wenzenu wa kupata passport. Kaambia sasa, mkifika mkirudi nyumbani, passport zenu mnazo, mipaka yenu haina ukuta. Wewe panda jogoo, panda punda, panda farasi, tembea kwa miguu, naenda zako kama unataka. Na kweli baada ya mwaka uliofuata tu nikaanza kupata barua kutoka niko Italy, mwingine niko Marekani. Sasa balozi, nashukuru sana. Tuko niko Italy, nafanya vizuri. Kwa hiyo wenyewe walishukuru, lakini siku makusudi yangu ya kuwawezesha kutoka nje, kwa kuwawezesha kuja nyumbani.
sawa
Kuja Nairobi nikawa ni hivyo hivyo. Fika Nairobi nikakuta wa Nairobi wa Kenya wanasema njoo Kenya ukaone Kilimanjaro. Na ni kweli, kama unakwenda Mombasa, unakwenda Tsavo, mlima liko pale na tao, hujavuka mpaka. Na mimi nikaongeza sasa, nilipokuwa na washawishi watu kupanda mlima, nikawaambia sasa, huku mnaambiwa njoni mkaone mlima Kilimanjaro, mimi nawaambieni twende Tanzania tukapande Kilimanjaro. Kwa hiyo kwa muda wote nilikuwa pale ni kwa miaka karibu 11. Kila mwaka tulikuwa na, lakini si wa Kenya. Wakenya walikuwa wachache sana, walikuwa ni watu ambao ni international community, ofisi za kibalozi mpaka nilipotoka. Jambo la kusikitisha tu ni kwamba jitihada zote hizo za Nigeria, Addis Ababa, Ethiopia, Kenya, baada ya mimi kutoka zote zilikufa. Hiyo iliniumiza sana hiyo. Nilidhani kwamba nimeshaweka misingi kwamba yeyote yule anayekuja atafuata. Sasa hivi nashukuru kwamba serikali yenyewe sasa hivi imewaagiza mabalozi wote kwamba sasa hivi diplomasia ya uchumi sio tena ya kisiasa. Kwa hiyo mimi natazamia kwamba mbele ya safari mabalozi wetu wataanza, kama wajaanza bado, wataanza kuleta watalii wapanda mlima na kwenda mbuga za wanyama, kuendeleza pale nilipoachia.
sawa sawa sawa. Bila shaka kwamba moyo wako umeguswa zaidi, unaguswa zaidi na Kilimanjaro. Kwa nini?
Kuna kamishna mmoja wa ardhi alikuwa amestaafu, akasema, wewe bwana, kama rais wangu angeniruhusu nirudie kazi yangu ya ukamishna wa ardhi, Ningeliomba niwe kwa saa moja tu, na hiyo saa moja hiyo ningefanya bidii tukabidhi hati miliki ya Kilimanjaro. Nadhani ni mwanzo wangu tu nilivyokuwa, kwamba nilikuwa natoka nyumbani hapa nikiwa primary nakwenda maili 6 na kurudi maili 6, kupanda milima Meru kwa mara zote hizo. Nimekwenda Ulimoshi, mlima huko hapo. Kwa hiyo kaingia tu kwenye damu yangu kwamba kwa hiyo nikaendelea kupanda. Sasa uzuri mmoja ya Kilimanjaro, na watu wengi hawataweza kuelewa mpaka kwanza upande ule mlima. Kuna uzuri wake wa ajabu sana ambao ukimweleza mtu ambaye hajapanda hataelewa. Ule mlima ukishapita geti tu unakwenda juu. Sasa ni wewe mwenyewe, wewe kama wewe. Kuna usaidizi wa porters na nini, lakini kukuwezesha kupanda ule mlima ni wewe. Kwa hiyo jitihada zako, hakuna cha kumsaidizi yetu, sijui ni ofisi, leta karatasi, leta, hakuna hiyo. Ni wewe mwenyewe. Hilo la kwanza. La pili, mandhari ya ule mlima. Mandhari ni sehemu ambayo kuna utulivu wa hali ya juu sana, na nilikuwa nawaambia watu wakati huo kwamba mapumziko yangu makubwa kuliko mengine yote nayapata nilikuwa Kilimanjaro. Kule hakuna cha simu, hakuna cha nini, ni wewe na asili, nature at best.
Basi.
Kwa hiyo unakwenda, umetoka maofisini huko, vichwa kinauma kwa siku 5 ambapo huko mlimani unapata mapumziko ya hali ya juu sana. Alafu la tatu ni mlima unatufundisha sana kwamba sisi binadamu kama ninyi wote sasa hivi mko katika ngazi mbalimbali za utumishi wenu, na nia yenu ni kwamba kila mtu afike juu kabisa. Kwa hiyo kufika juu kabisa nikawa kupanda Kilimanjaro. Hakuna urahisi, hakuna urahisi. Kila hatua ni ngumu, na ndio maisha yenyewe, ndizo karia zenyewe. Hakuna kinachopatikana kwa urahisi urahisi. Huwezi kupanda Kilimanjaro ufike kule juu alafu kwa urahisi, la, lazima uenye vizuri. Sasa ingawaje ni yako ilikuwa ni kupanda Kilimanjaro, unapanda kweli kwa jitihada, maumivu ya kila namna. Ukifika kileleni huwezi kukaa muda mrefu. Kila unapokaa unakuta hewa inakuishia. Kwa hiyo lazima uteremke. Hilo ni somo jingine kwa sisi ambao tuko huku chini ya Kilimanjaro, kwamba unavyopanda ukishafika pale juu lazima uteremke. Sasa ukiteremka, unateremkaje sasa? Kwa kupanda wewe ni kwamba uliwaudhi wenzako, uliwaudhi jamii, uliwaudhi nini, kwa sababu wanasema ukipanda, mtu akipanda mti mngojea chini, lazima atateremka tu. Sasa inategemea umepandaje. Wakati ukipanda umewatemea mate ulioacha chini au umekuwa nao. Ukipanda ni raha tupu, ukiteremka wanakupokea vizuri. Kwa hiyo again hilo ni somo kwamba sisi binadamu tunakwenda mpaka juu. Tusiwe na kiburi. Tusiwe na kiburi kwamba sasa mimi niko huko juu, unasahau kwamba ulitoka huko chini.
Naam, asante sana. Kuna jambo ambalo unaweza sema huwezi kulisahau Wakati wote hizi nyakati ambazo umepanda mlima Kilimanjaro?
Mwaka wa 63 nilikuwa Tabora, nilikuwa captain. Nilipata maagizo kutoka Dar es Salaam kupitia kwa mkuu wangu wa kikosi kwamba nenda Marangu ukapange mipango ya kumpandisha Kilimanjaro aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wa Marekani ambaye alikuwa anaitwa Yudo. Kwa hiyo niliondoka na Land Rover kakata mbuga mpaka Marangu. Marangu pale nikafanya mipango yote, na yule bwana alipokuja tukapanda. Kufika Gilman's Point nikaishiwa nguvu. Basi nikamwambia kulikuwa kama kiti cha barafu, nikakaa. Baada ya kukaa nikakosa fahamu. Na mimi nilikuwa, tulipokuwa tunapanda, nilikuwa nawapa somo kama mtu akipata matatizo kwa mlimani nini la kufanya. Na la kufanya ni kwamba mtu akishindiwa mahali popote pale ni lazima kumteremsha chini haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo akateremsha chini mpaka Horombo. Safari yote kutoka kileleni mpaka Horombo mimi sikuwa na habari. Mpaka usiku saa 2 nimelala, nikaamka. Na maneno ya mwisho pale kileleni yalikuwa kutoka huyo waziri wa mambo ya ndani wa Marekani, Yudo. Aliniambia captain, alikuwa amesaini kitabu, akataka sasa mimi niwe wa pili katika kusaini baada ya jina lake. Aliponiambia captain, come and sign after me, nikamwambia Mr. Minister, I am coming. Nikakaa. Nilipoamka nikiwa Horombo, nikaamka mpuru, nikakaa. Nikamwambia Mr. Minister, I'm coming. Kwa hiyo hakuna kumbukumbu yote kutoka kileleni mpaka Horombo. Basi kesho yake ndio tani. Kwa hiyo incident nadhani ndio naweza haikuwa nzuri, lakini jambo ambalo siwezi kulisahau.
Sasa
Lakini mwaka uliofuata nikapanda mlima.
shughuli zikaendelea.
Shughuli ikaendelea.
Katika misimamo ya Mwalimu hasa katika masuala ya kiuhifadhi, Mwalimu alikuwa na msimamo thabiti na hata kuna maneno yake alitoa kama manifesto ile. Ulikuwa unamtazamaje Mwalimu katika ulinzi wa rasilimali za nchi?
Nadhani TANAPA mtafahamu zaidi kuliko mimi, kwa sababu lazima kuna maandishi na maandiko mengi tu ambayo Mwalimu aliyatamka. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba Mwalimu alikuwa kila kitu. Yeye alikuwa ni kila kitu. Nadhani ndio sababu akaitwa Mwalimu. Huwezi hata eneo moja kwamba Mwalimu hakuwa na uelewa mzuri. Alikuwa na mwelewa wa hali ya juu sana, na isingekuwa si yeye leo hivi uhifadhi wetu ungekuwa ovyo kama nchi zingine walivyoharibu. Lakini Mwalimu aliweka misingi mizuri ya kuhifadhi hifadhi zetu za taifa. Kwa hiyo Mwalimu nadhani yeye ni hifadhi number 1. Maandishi yake yote na vitendo vyake vyote viliashiria hivyo. Na nashukuru kwamba TANAPA mnajitahidi kweli kweli kuhifadhi hifadhi zetu. Mngekuwa mbukaa vizuri, nadhani kwa sasa hivi tungekuwa na sisi kama nchi zingine Ambao wanyama wao wamepotea, mimea yao imepotea. Lakini nadhani kwa jitihada na bidii za TANAPA tuko vizuri. Tuko vizuri.
Na mwisho kabisa, nini unadhani kifanyike katika kuendeleza hizi rasilimali ili tumerithishwa, ili sasa na sisi tuwarithishe?
Ndivyo hivyo tumeridhishwa. Kwa nini ukaridhishwa? Kwa kilikuwa kitu cha kurithi. Tuhakikishe kwamba kwa kweli tunatunza mali asili yetu. Ukitazama hali ya dunia, ukitazama Ulaya nzima, ukitazama historia yao huko nyuma walikuwa na wanyama wengi tu. Nenda leo hivi, nenda nchi kama Nigeria walikuwa na wanyama wengi tu. Nenda kule sasa hivi walikuja tu Tanzania kuwaazima wanyama wetu. Na nakumbuka nilipokuwa Nigeria kulikuwa na hifadhi moja ambao wanyama kutoka Tanzania, tembo na wengine, ndio walipelekwa kwenye hifadhi, na nilikwenda kuitembelea. Na wanyama wale kusikia kwamba nakwenda kuwajulia hali, walifanya guard of honor. Walifanyia paredi ya kunisalimia. Walikuwa wengi, lakini walitoka Tanzania na asili wanyama wao asili walikuwa wamemaliza. Kwa hiyo lazima tuendelee na jitihada hiyo. Hatuwezi kuona sasa hivi umuhimu wake, lakini miaka inavyokwenda kwa vizazi vijavyo itakuwa ni dhahabu, itakuwa ni dhahabu. Ndio.